Eh? Usione venye anakaa.
Hapo unaweza ukawa una sex naye lakini unavuta hisia za mwanamke mwingine unayempenda. Unaona, inatakiwa mwanamke angalau anashawishi hata I see. Mwanamke ukizima hata yani unaona sura yenyewe ashiki poda. Matiti yenyewe asimami labda mpaka ainame kupiga deki ndio anasimama hivi. Unaona? Sasa mwanamke kama huyo sijui utamweka wapi?
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Lakini hata wewe nikwambie kitu bro. Wewe ukiwa unakula wali kila siku lazima utauchoka.
Na lazima so ni kama unamaanisha pia kuna wanaume wanabadilisha wanawake juu ya wamechoka.
Watataka ubadilishe uweke Yeah, inawezekana.
So wewe unaweza badilisha mwanamke wako kule mwingine juu umechoka na huyo wako mwenye umemoa, si ndio?
Hapana, hapana.
Ndio namaanisha. Umesema hivyo.
Kulingana na mwanamke alivyo.
Yeah.
Unajua kama mwanamke ana tabia ambayo lazima umwache. Umweke pembeni, utafute mwingine ambaye atatulia, maisha mengine yasonge. Yeah.
So unaweza kama umechoka na huyu unaweza chukua mwingine nao uonje usikie ana test vipi. Kama mtu anaweza badilisha mchele wa ugali sima huko kuonja, sio?
Yeah.
Ndio maanisha ni kweli kabisa.
Yeah, kweli.
So tuseme unajua wenye sasa wenye inakuanga wenye wanabadilishana wanawake ni au wanaitwa malaya.
Sababu gani? Sikiliza, unajua wanachokifanya.
Huko TZ mnawaitaje?
So, alafu mtu ni malaya ndio, lakini mimi ninachoamini kitu kimoja. Mwanaume yote anayekuwa lazima apitie umalaya. Hakuna mtu anayepitia umalaya kama mwanaume. Hao wanawake wanaiga hawa. Wanafanya ili kuwakomoa wanaume.
So ni wanaume ndio namba moja.
Wanaume ndo, yani ukisikia kama kuna mtu malaya ni mwanaume.
Wa TZ lakini huko TZ.
Dunia nzima hata nyie. Wewe una uwezo wa kuwa, sikiliza. Una uwezo wa unaona hapa kwenye hii National Theater hii.
Huko Kenya ni wanaume wako wazuri, wako loyal kabisa.
Una uwezo wa kutongoza wanawake wote waliopo hapa. Lakini mwanamke mmoja ana uwezo wa kutongoza na wanaume wote waliopo hapa. Lakini una uwezo wa kuwatongoza wanawake wote waliopo hapa.
Na sasa nikuulize, wewe uko na bibi ama uko na mwanamke, una demu yani? Kuna mshikaji?
Dem.
Uko na demu, Mkenya MTZ, maybe ndio umekuleta hapa Kenya. Uko na Mkenya na uko na MTZ.
Hapana. Mimi demu hawezi akanitoa Tanzania kunileta huku. Labda yeye nimtoe huku kumpeleka Tanzania. Lakini mimi in short kwenye mahusiano nina muda kidogo. Japokuwa nipo kwenye mahusiano sio na ambayo sijui yanahusiana na nini.
Mahusiano yenye uko nao ni mwanadada wa Kikenya ama wa KTZ yani?
Mahusiano nayo na mwanamke wa Kitanzania, wanawake wa Kitanzania.
Wana wa Kitanzania. Na sasa nikuulize, wewe uko loyal unampenda yeye peke yake ama kuna wengine?
Sasa yeye sio kwamba yeye ndo wa kwanza ambaye nampenda. Mimi nawapenda ndugu zangu kwanza.
So unapenda wengi. Unawakunywa kwa kunywa.
Sikiliza.
Wewe ni msanii uko na 206K subscribers.
Hapana, hapana, hapana.
So lazima wa drink.
Unajua nini? Msanii kama msanii lazima kuna mtu utajizuia. Kuna mambo ambayo utaona sio ya msingi utaweka pembeni, na kuna mambo utaona haya ni ya msingi unaweza ukayafuatilia pia. Unajua sisi wenyewe, unajua kitu cha kwanza bro usichoamini kwamba msanii hata akimfuata mwanamke akasema mimi ni msanii, hapa akikuona umeendelea endelea na interview na vinini, lazima atachukuliwa wewe ni malaya tu, lazima utakuwa unamcheat siku zote. Ina maana mwanamke utaishi naye lakini atakuwa hakuamini. Si umeelewa? Ndio maana unakuta mwanamke anakuwa na vituko ambavyo vitakufanya wewe ufuate mwanamke mwingine pia. Yeah.
So mwanamke unampenda kulingana na tabia yake
Mimi napenda mwanamke kulingana na tabia yake.
na kulingana venye kitandani pia yuko, sio?
Muhimu pia maana wanaume hatupendi magogo siku hizi.
Yeah.
Hatupendi magogo, nataka ushaelewa.
Si ya kuingia tu
So mtu
unataka ya kustruggle ndio ingie.
sasa so mtu una nanilia isi. Natakiwa mtu ukiwa chumbani hata na wewe upate ambasi ulikuwa chumbani. Na mimi napenda mwanamke ambaye angalau nikiwa chumbani nisizime taa. Kuna mwingine unaweza ukaamua kuzima hata sababu ni mbaya. Unaona?
Giza usimuone, eh?
Sababu hapo unaweza ukawa una sex naye lakini unavuta hisia za mwanamke mwingine unayempenda.
Usione venye anakaa.
Unaona? Inatakiwa mwanamke angalau anashawishi hata I see. Mwanamke ukizima hata yani unaona sura yenyewe ashiki poda. Matiti yenyewe asimami labda mpaka ainame kupiga deki ndio anasimama hivi. Unaona? Sasa mwanamke kama huyo sijui utamweka wapi?
Matiti haisimami.
Yaani mpaka ainame hivi aanze kupiga deki.
Ainame ndio ona imesimama.
Imesimama hivi, lakini muda mwingine amelala hivi. Sasa mwanamke wazuri ni wengi bro. Mimi naweza nikaachana na huyo nikapata wengine ambao ni wazuri. Wao hawaishi. Sasa mwanamke mwingine una sit naye lakini hata unakuta yeye huenda anadharau hadi anachati. Unang'ang'ana mtu ametulia kama gogo kitandani. Inatakiwa hata atoe sauti za mahaba, mtu ujue kabisa nina mtu kitandani.
Unakula kitu.
Kuna mtu hadi unajisahau sasa nipo na mwanamke au niko peke yangu. Sababu ni kimya. Mtu anatakiwa atoe zile sauti milio.
Mpaka inalala.
Milio ile ya mahaba. Na ajishughulisha za kiuno. Sasa mtu anakaa kiuno kizito kama injini ya fuso. Ah, hiyo hamna hiyo, sipendi hiyo. Ndio mwanamke ajishughulishe. Alafu mimi unajua tabia yangu ni moja, sipendi sana wanene. Sababu naona mnene atanisumbua. Napenda mtu fulani mwembamba kidogo. Lakini sasa nikienda nawe siku moja nikaona wewe ujishughulishi. I say, wewe jua zoea kabisa umeachwa. Zoea kabisa huyu sio wangu. Lakini yani huyo sio wangu tena.
Sio wako.
Nitakuwa mwanamke ajishughulishe pia. Uzuri.
Hebu songa hivi, tumeenda sana, tumeenda sana.
Ndio.
Ni uoga wa Kenya, baridi ya Kenya ni mbaya. So mwanamke ni yule yani hata matiti inasimama.
Ndio. Angalau inashawishi.
Sasa itasimamaje?
So mwanamke
Itasimamaje kama amezaa? Kuna wajinga wanatumia dawa unajua.
aise. Sasa kuja kupate kwa mfano mimi kijana nipate mtu aliyezaa na wasichana wapo, si nitakuwa sina akili sasa.
So unataka wenye wamezaa waolewa na nani?
Mwanamke akizaa huyo naweka ndani, lakini wapo wengine ambao nitafanya nao shughuli nje huko. Yeah.
So ni wa kuoa, unamuoa na ika lakini kuna wale wa shughuli nje. So tuseme huwezi tulia na mwanamke mmoja.
Naweza nikatulia sababu yule aliyepo ndani ndo nimetulia naye. Lakini hao wengine hao ni wakupita.
Wale wa nje
Yule hadhi yake yule hadhi yake tabaki kwa yule hadhi yake tabaki kama mwanamke.
ni kuwasaidia tu, yani wasiwe na dress spell. Wasiwe na dress spell. Kenya, Tanzania mnasema dress spell ama dress spell tu hivi. Dress spell.
Dress pale hivyo.
Hivi aje.
Unajua dress pale si ndio hivyo? Unajua mwanamke wa ndoa atabaki kuwa mwanamke tu.
Ngoja ngoja, ishaja ni setting. Nishikie hivi kwanza.
Mimi nimeshika juu.
Cheki nisaidie lights hapo.
Unajua mwanamke wa ndani atabaki kuwa na hadhi yake kama mwanamke. Lakini yule wa nje atabaki kuwa kama mchepuko tu. Yaani huaga napita naye na mwacha. Na mimi uzuri unajua huwa najiongeza sana. Siku nikiona kabisa sina hela, mke yule mchepuko wa nje simtafuti, ambaye najua kabisa nikimuona nikiona naye mpaka hela. Alafu mimi ni baili sana.
Unamwepa.
Namkwepa siku hiyo nikipata hela.
Hivyo sasa umesema ukweli, unaona hata mwanamke saizi ukipata demu hapo nje, demu anakuomba pesa. Hata kama ni mrembo, saizi hatutaki wademu wa kuomba pesa. Ni ile mademu wa kusaidiana, si ndio?
Sasa ukimpa pesa sinaona kusaidia, kwani utampa pesa atakula bure? Au utampa pesa na atakusaidia, japokuwa sisemi atakusaidia nini, utajiongeza. Ukimpa pesa na atakusaidia siku moja.
Atakusaidia na nini?
Sijajua hapo sasa, lakini atakusaidia.
So lazima mwanamke upewe mwanamke pesa. Iliandikwa wapi lazima upewe mwanamke pesa ndiye akupende?
Siku zote unajua upendo unani pesa inunue upendo. Unaweza kumpa mwanamke pesa na asikupende, lakini ukimpa mwanamke pesa jua kuna kitu unakitafuta kwake.
Yeah. So ni unawashawishi wakuwe wanapewa wanawake pesa ama
Kama anahitaji na hicho kitu anaweza kumpa pesa. Unajua sikiliza.
kitu gani hicho?
Nikupe siri moja.
Kitu gani hicho kwanza?
Nisikilize sasa. Mwanaume anayelamba bakuli ni yule anayejua anakula peke yake. Yaani ukimwona mwanaume ameshika bakuli analamba, jua huyu anajua kabisa anakula peke yake.
Nalamba ni bakuli gani ya mchele?
Utajiongeza bro, mimi sitaki kuongea sana. Utajiongeza. Lakini ukiona mwanaume anajua kabisa hapa tunakula wengi afu na achukue bakuli alambe, sio rahisi. Yule anayelamba ni yule anayejua anakula peke yake. Sasa bro,
Tumalize show sasa.
aspa cha
Ongea yote yenye hujaongea tumalize.
unajua kitu kimoja sasa. Kitu kingine katika mapenzi, unajua mapenzi waga yanauma sana. Mimi nakwambia siri moja, mapenzi yanauma. Lakini mimi nikushauri kitu kimoja. Sisi wanaume natakiwa tujifunze kuzitumia hisia, lakini sio kuwa na hisia. Yaani sisi hatushauri kuwa na hisia, lakini tuzitumie hisia zetu. Wewe ukipata mwanamke usiwe na hisia, lakini zitumie hisia zako.
So tuseme umesema upea mwanamke pesa kama unahitaji hiyo kitu.
Yeah. Lakini kama hutaki, sidhani kama utakuwa na umuhimu wa kumpa pesa.
Na mwanamke, unajua mwanamke mwenye anaomba pesa ndio apewe ni malaya.
Alafu siku zote mimi najua kitu kimoja. Mwanamke mimi nikimtongoza akaniomba pesa, yeye huwaga najua kabisa moja kwa moja anipendi. Mwanamke yote akikuomba pesa jua kabisa hakupendi.
Jua hakupendi kabisa. Lakini kwa mwanamke ambaye hajakuomba pesa hata siku moja, na pengine unaweza kumuomba pesa akakusaidia, huwa na upendo wa dhati kwako.
Na 40.
Yeah. Lakini kitu kimoja mwanaume, unajua wewe mwanaume unatakiwa kuishi kama mwanaume. Mwanamke ukiona kabisa hakufai, jaribu kumweka pembeni. Wewe bro,
Oh, ni kama mtu fulani, hawa?
ulipozaliwa miezi 9 upo tumboni kwa mama yako, hujawahi kuongea na mwanamke au mtu yeyote hujawahi kuongea naye. Sasa mwanamke atakusumbua kuacha kuongea naye tu kumnunia?
Wapi?
Hawezi akasumbua.
Hawezi akasumbua. Sasa so tumalize juu ya muda na nataka kukimbia interview nyingine sasa hizi.
Wanawake, unajua kitu kimoja mimi waga. Oh, mimi nachotaka kumalizia tu, mimi naitwa Young Poh kutoka Tanzania. Kama nilivyoeleza, una search Young POH YouTube una
Wa subscribe kabisa na yuko 206K subscribers.
Lakini pia kuna kazi moja kali sana inaitwa Bado. Mimi naamini kila atakayeangalia ataipenda bro.
Na unaweza shikisha msanii upi wa Kenya yani? Ama bado?
Msanii wa Kenya
Ama wako wale wakali bado?
mimi nayeona hapa, nina namba za wasanii wengi sana wa Kenya.
Ni nani sasa tuambie tu kwa jina?
Kuna huyu dogo Trimio huyu. Na pia kuna wengine ambao ni wadogo wadogo hawajajulikana sana hivyo Kenya, lakini subscriber wao hawako chini ya 5K kitu kama hicho.
Kuna msanii anaitwa Prince Lucky.
Lakini ambao ni kuna wengine nishai kuimba nao Kenya hapa wapo.
So, Trimio unaweza piga kazi naye sio?
Namba yake nilipata, niliongea naye lakini akanitumia namba ya meneja yake, lakini kumpigia meneja yake kumbe ni mama yake tena.
Na mama yake ndio manager wake.
Nikampigia yule meneja yake akaniambia tutaongea, lakini tuliongea yeye akadai pesa kwanza mwanzo, akasema kufanya collaboration kwa msanii wa chini kidogo huwa inachukua kama 20K. Unaona? 20K ya kumlipa, lakini hiyo ni kwa audio tu, ukitaka na video utaongezea. Unaona bwana? Niliongea naye baada hapo sasa, baadaye nilimwambia mama, sasa hivi natakiwa tusaidizane tu, sababu kwa hiyo hela unajua tunatafuta wote.
Hiyo ni mingi. Sasa nataka tumalize show, unajua nataka kibengine. Hebu tuambie watu kwenda kusubscribe kwa channel yako tumalize.
Mimi nawaomba sana watu mashabiki wanaonifuatilia na watu mnaotazama interview hii, muende mkasubscribe YouTube channel yangu kwa jina la Young Poh TZ. Unaweza ukapata pia, unaweza ukanifollow Instagram, natumia Young Official Young Poh, na pia unaweza ukaja Facebook unatumia Young Poh TZ, unaweza ukaja TikTok unatumia Young Poh. Na washukuru sana pia.
So mazee, mwende msubscribe kwa YouTube yake, msisahau kusubscribe eh? Si ndio?
Yeah bro.
Na wape namba yako ya simu. Unajua kuna wanadada wako single huku Kenya. Naona wewe ndio unasaidiana kwa wanawake.
Namba ya simu ndio nao ni ya Kenya. Sasa ngoja nitafuta hapa.
Wape. Soma namba yako ya simu.
Unajua wa Kenya bwana sisi. So hii ni 07, wanaelewa Kiswahili?
07, so, sema mwenyewe 07 39 68 16 26.
07 3968 1626 Young Poh.
Jina wagonjwa wako wapo single kutafute. Ni iko WhatsApp. Wenye wanahitaji collab.
Sasa ambaye yuko single nikisikia.
Alafu tumesahau ni nakuanga na studio inaitwa Kido Records. Kama unahitaji kuja kufanya kazi, iko na studio kubwa sana.
Atakayetaka collab anitafuta, taenda kwa huyu. Lakini kwa mwanamke ambaye yuko single, njoo kwangu kabisa ukiwa umejipanga.
Hakuna mapenzi.
Akiwa amejipanga kwa sababu gani? Mimi sina pesa za kukupa. Cha kwanza ujue hilo, sina pesa za kukupa. Lakini kama ni mapenzi utayakimbia. Mapenzi hapo mengi yamejaa mpaka nimeweka store.
So tumemaliza show. Make sure umesubscribe kwa Johncena Silver na kwa Young Poh. Young Poh.
Yeah bro. Young Poh TZ.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.